Yeah, 4 times 1 is 4, 1 times 4 is 4, the big number is 4. Remember there is 4 and 1. So I'm 4 to 1 deep in KRC, K-Town, without forgetting this is Secret of Future. One on one interview yetu ndani ya seti kibabe tena kibabe zaidi. What I mean is mambo ni shwari kila kitu kwenye ufasa wake zaidi. On the left side hapa ni kuna mwamba itakuwa poa kiintroduce peke yake na tuendelee zaidi. Bro, ni aje?
Poa poa bro.
Unaweza kutuambia tumetokea wapi, your nationality na kitu gani unajishughulisha nacho sana hapa kambi?
Ya, mimi kwanza kwa majina naitwa Mwiji Birok. So mimi naishi tu hapa Phase 2 Block 8. Mimi ni Mkongo. Ya, najishughulisha sana na usanii, hiyo ndio kazi yangu.
Leo tuko set hapa, unaweza kutuambia tunataka kurekodi nyimbo ama bado tu ni kutembea tembea?
Ya, mimi nishawahi kurekodi nyimbo. Sasa na nyimbo tatu kwa YouTube. Kwa YouTube yangu. Enda tu kwa YouTube, andika M Gwiji utanipata huko.
Sasa ngoma ngapi sasa tunakuja kushoot hapa?
Ah, niseme tu kweli, hii ni ngoma yangu ya pili kushuti. So kuna video tulifanya hapo nyuma lakini haijatoka mpaka sasa hivi. So hii ni ngoma yangu ya pili mimi kushuti.
So kama ngoma ya pili, ni challenge gani ambazo huwa unapitia sana ukiwa set kipindi mnashuti ngoma kama hizi?
So challenge huwa hazikosi. Kila kazi na challenge zake. So kama hivyo jua kali nini vumbi vitu kaa hizo.
Ni director gani ambao umefanya naye kazi wewe kwa upande wako kwa sababu jamaa ni mkali sana japokuwa tuseme ndo mara yako ya kwanza ulifanyanga hiyo ya kwanza, lakini kuna zile challenge ambazo unasema ah, huyu jamaa alizisolve faster sana. Kuna zile ambazo unasema ah, huyu jamaa director lakini kuletea challenge ashindwa kusolve, lakini huyu jamaa alisolve. Director gani ambaye ulifanya naye kazi?
Ya, kama nilivyokuambia, hii ni kazi yangu ya pili kushuti video. Yaani tuseme ni mara ya pili mimi kushuti video. So hii video, last video tulifanya na director huyo anaitwa Fisto. So ni vile tu hajajipata, yani ana ile talent kubwa sana kwenye hiyo kazi, na ndio maana hata tumecancel hiyo video.
Kwa in short hiyo video haijatoka.
Haijatoka mpaka sasa hivi.
Challenge kubwa ilikuwa ni video uliona haijafikia kiwango ambacho ulikuwa unakitaka ama bado ama vipi?
Challenge kubwa tuliona hiyo video haikukaa vile sisi tulikuwa tumetaka, na ndio maana tumeistop ikae kwanza, alafu tukipata muda tena tutaangalia vile tutairudia.
Oh, so labda nikuulize swali, ni director gani ambaye ungetaka kufanya kazi tu ambao unasema huyu jamaa hajawahi kufanya kazi lakini naweza kutamani siku moja nifanye kazi?
Madirector hapa wako wengi tena wazuri tu ya, na useme mimi siwatambui kwa majina kwa sababu mimi sijakaa sana hapa kambi. Mimi ni mgeni mgeni tu hapa sasa nina one year toka nifike hapa.
So tuseme tu kwa industry ya Kakuma bado ni mgeni sana.
Ya, mimi ni mgeni sana.
Ukiangalia challenge na hizi competition ambazo ziko hapa kambi unazimudu?
Ah, competition mimi nazimudu cause najikubali kwanza. Mimi ni msanii na ni must nijikubali. So vitu kaa hizo.
So, ukikuja basi kuna zile nyimbo ambazo ulisikia sikia za wasanii hapo ukasema "Ah, jamaa anajua kuimba." So ni msanii yupi ambao ulisikia ukasema huyu jamaa ni mkali sana?
Kwa wasanii wa hapa kambi, wasanii hapa ni wengi na kila mtu yuko na njia yake vile anajua kuimba. So lakini tu niseme kwa wasanii hapa namkubali Young Future. Huyo jamaa namkubali sana.
Young Future ndio msanii namkubali. So different na Young Future kuna mwingine?
Hapo kuna wengine wapo, sio kama hawajui, lakini huyo jamaa mimi namkubali kwa upande wangu.
In short ni collab ambazo zinakuja next, tunasema huyu jamaa utafanya naye collab.
Ah, huyo jamaa ni must. Because mimi namkubali na nafikiria kufanya naye kazi. Yes.
Ukiangalia itakuwa hit ama ngoma tu ya kawaida?
Hayo itakuwa hit. Hata hii hapa tumekuja kufanya video na kwanza hii itaenda sana. Hii ndio itafunga mwaka alafu inafungua mwaka.
Nakubali sana. So ukiangalia ni challenge zipi ambazo ulipitia wewe kipindi mko tuseme hapa tunakuja shoot video, lakini before mlikuwa mna record audio, si ndio? Sio challenge ambayo ulipitia mkiwa ndani ya studio vipi? Ilikuwa ni simple kurekodi nyimbo ama aje?
Ah, ngoma ilikuwa simple tu, lakini useme siku tumeenda kurekodi kulikuwa kuna mvua sana. Ah, hiyo ndio challenge tumepitia tu. Ilikuwa ni wakati tunarekodi, alafu mvua ilikuwa ikinyesha, ni kama ilitusumbua kidogo tukastop. Sema tu hiyo ndio challenge ilitusumbua siku hiyo.
Oh. So different na hizi nyimbo mbili ama tatu ambazo ulitoa hapa kambi. Huko ambapo ulitoka ulikuwa unatoa nyimbo zote?
Yeah. Huko pia tulikuwa na lebo, tulikuwa na lebo yetu na tulifanya ngoma ya lebo huko.
Tuseme kuna experience ya kutosha katika sanaa ya muziki.
Yeah, mimi niko na experience, najikubali.
Inamaanisha tu hata kuingia kwenye hii game ya hapa bado tu unapasua hodi. So swali moja ndugu yangu. Nafikiri huwa sanaa hapa kambi kuna challenge nyingi na competition huwa ni tough sana. So labda niseme for example kuna ile ambayo unakuja nayo kwa kusema eti nikiingia unaenda kuconquer ama unasema anakuja tu ili tufanye kwa yani collaboration pamoja ili Sanaa ya kambi iendelee mbele.
Yeah, ni hivyo. Unajua nini, katika usanii kuna ile kusapotiana, na ndio maana mimi nataka ili nitoke hapa kambi, nataka kwanza nifanye kazi na wale wasanii ile vichwa vya hapa kambi. So hapo ndo naona kama mziki wangu utaenda poa.
So vile vichwa hapa kama ambazo unazijua ni vichwa gani?
Vichwa hapa vipo vingi tu, lakini kuna wale ambao mimi nawakubali kama wewe jamaa hapo nimekutajia.
Watano. Young Future, huyo ni mmoja. So unaweza wengine wanne.
Kuna wakina Mbula, kuna wakina Fabrice, Fabrice TG.
Fabrice TG.
Namsikiaga lakini sijawahi kumuona. Nilimuona tu kwa video yake moja hivi ambaye alifanya tu hapo, lakini sijawahi kumuona live.
Hao ndio vichwa ambao unawajua wewe.
Kuna wakina anaitwa na J Khalifa wako hapo. Yeah, hao tena wakubali ni mabraza wangu na wanafanya kazi nzuri. So ningetamani tu siku moja tufanye nao kazi.
Nakubali sana.
Yes.
Wewe baada ya miaka 2, miaka 3 ukiwa hapa kambi unajiona wapi?
Ah, nitakuwa mbali sana kimuziki, haki ya Mungu. Ah, hiyo ni
Labda tu level, unaweza kuwa ukawa level ya wakina nani hivi?
Level labda naweza kuwafikia hata hao wenye wako hapo juu au kuwapita kabisa.
Nakubali sana.
Yeah, 'cause mimi nakubali kazi zangu.
So, neno moja kwa wasanii wa kambi unawaambiaje?
Ah, wasanii wa kambi niwaambie tu wasi give up. Wanajua sana kuimba, ni vile tu hapa kwetu ndo support ziko chini, lakini kuna wasanii wakubwa wazuri na wanafanya kazi nzuri, so wazidi tu kujipambania. Hiyo ndo neno naweza kuwaambia.
Neno moja kwa fans ama audience ambao wanakubali wewe kwa upande wako, unasema jamani mkali sana, japokuwa hujaprovia vingi, lakini unakubali tu hivyo hivyo. So unawaambiaje pia ili wazidi kukua kwako tu?
Ya, ningeomba watu ambao wananikubali wazidi tu kunisupport, yeah, na ili tuzidi kupromote kazi zetu, vitu kaa hizo, yeah.
Nakubali. Thank for your time and I appreciate that, bro. So wacha tu expect kizuri kutoka kwenye hii ngoma. Yeah, I'm your host D44 D1 Comfort 1 D BNKRC K Town. Without forgetting, this is Secret of Future one on one interview. Nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.